Life Fitness Showtime.
Kwanza kabisa ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu, pia ningeweza kutoa shukrani kwa wadhamini waliojitokeza pambano hili. Pia vile vile nimshukuru promoter Semunyo kwa sababu alinipa kazi mwaka 2020 mwezi wa Disemba, mwezi wa 12 nilicheza na bondia kutoka Malawi Chikondi Makawa. Ukweli kwamba niombe radhi tu wa Tanzania, nilicheza chini ya kiwango kutokana na injury niliyopata ya mkono wakati nipo kambini, na ndio maana siku ya fight nilicheza nikiwa na maumivu. Shukuru Mwenyezi Mungu nimepata matibabu. Huyu Yusuf Mbembe sio bondia kumbeza, ni mzuri na nishawahi kucheza naye nikampiga, kwa hiyo anajiuliza. Na wataalamu wanasema siku zote mtu anayekosea ni yule ambaye anayekwenda, wakati huyu mtu anasawazisha. Kwa hiyo na mimi atakuwa amejipanga, ila mimi nimejipanga zaidi. Nitahakikishia Tanzania kwamba niko fiti. Mapafu ya mbwa yule wa kipindi kile wa mwaka 2019 na miaka mingine iliyopita tofauti na yule ambaye alicheza fight ya mwisho mwaka 2020. Mkono wako uko vizuri sasa hivi, uko fiti kama chuma. Kwa hiyo nashukuru Watanzania wote kwa ujumla kwa maombi yao, niko fiti. Tukutane kesho baba katika viwanja vya Kines. Pambano litarushwa live kupitia DStv channel 294. Kwa hiyo kwa mikoani na mbali wakae kwa television kuangalia Pass TV, wataona mapafu ya mbwa nini ambacho nimewaletea. Nashukuru sana, asante sana promoter Samuel kunipa nafasi. Kwa sababu niko fiti baada ya kupata mapumziko kutokana na injury niliyoipata, nimepata training nzuri na nimejiandaa vizuri, niko fiti. Kwa hiyo kikubwa zaidi ninachowaambia Watanzania, mpinzani wangu hawezi kumaliza raundi. Niko fiti kama chuma, ila siwezi kusema nitampiga KO raundi ya ngapi, ila kwamba hawezi kumaliza raundi na nitaonyesha mchezo mzuri ule ambao walionizoea, kwa sababu watu wengi walisema pambano langu la mwaka 2020 hatujamwona mfalme yule. Kwa hiyo nawahakikishia mwaka huu 2021 wataniona mfalme yule.
Hassan Mwakinyo kuhusiana na yeye kutokubali kucheza mapambano ya hapa nyumbani Tanzania, hali ya kuwa wewe unashiriki kucheza mapambano ya hapa nyumbani Tanzania kama mabondia wengine, ili kuhakikisha kwamba unatoa changamoto kwa mabondia wa hapa na mabondia nyumbani Tanzania. Hali kama hiyo wewe kama unaizungumziaje?
Mimi naitwa Mfaume Mfaume mapafu ya mbwa. Huwezi kumzungumzia bondia wote katika jiji la Dar es Salaam bila kumzungumzia Mfaume Mfaume. Mimi simjui Mwakinyo. Ni bondia anayefahamika, anayesikika, lakini kwamba ana kusema kwamba umfananishe na Mfaume Mfaume. Kama hivi nimekuja kupima na mtiti wa watu, timu ya watu, yeye kaja kupima na kuja na watu watatu wanne, na maana mimi ni kipenzi cha watu kwa sababu huwezi kupata watu bila kuonyesha burudani. Kwa hiyo siwezi kumzungumzia bondia ambaye hana burudani. Najizungumzia mimi kama mimi, kwa hiyo siwezi kumzungumzia Mwakinyo sababu simtambui.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.